Mwenye nyumba wa kijana huyu Maulid hamuhitaji, hamuhitaji kabisa, hataki mpangaji wa aina kama yeye, kwa sababu amekuwa akiwa na migongano na baadhi ya watu ambao hata huyu mwenye nyumba anawaheshimu. Sasa inasemekana mwenye nyumba huyu amemwambia hapana, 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 sikuhitaji. Na siku hii tulivyofika ndio siku ambayo Maulid alikuwa anatoa vyombo vyake. Unaangalia hiyo hapo kenta, hiyo kenta imebeba vitu vyake Mauzinde imebeba amini vitu kila mtu ana vitu vyake, lakini hivi ni vitu vya Mauzinde ambavyo vimetoka kwenye nyumba yake, na siku hii alikuwa akivihamisha. Naam, na msimamizi mkuu alikuwa ni mama yake Mau, mama yetu kipenzi. Namwambia mama, tulia, sisi tuko pamoja na wewe.
Kwanza unatakiwa urelax. Pili, naona mapumzi juu kwa juu. Manake ugomvi tulikuwa nao zamani. Mau daime una tusi la kuntukana, ushafahamu? Kwa sababu kama ulikuwa unafirana naye ndio umefirana naye yeye, alafu mimi sasa hivi nina cheo chengine cha ndoa, au hujui dai eh? Na kama kweli mume wangu huyo alokuwa, maana mimi sasa hivi nina cheo chengine malaya na mume mwingine. Kama unasema mume wangu alikufira, mbona yeye hana ukimwi wala watoto wake? Lakini wewe una ukimwi dai. Na kama ingelikuwa una ukimwi usingenipeleka mahakamani na kesi nikashinda mie, maana nilisema sa kwamba wewe ukimwi unao, jaji nimemwambia ukimwi anao, na kama hana nifungeni. Kweli dai ulikuja kunipiga na hujanipiga, ulinikanda na nikakandika siku 3 sikutoka nje, lakini ulinipiga kwa sababu gani? Nimekwambia kama una ukimwi eh? Na ukichukulia habari ya kunuka, nani anonuka? Malaya umeoa wiki haifiki, mke umemwacha. Ulikuwa unakuja kwetu, maana kwetu ndio kwenu. Ulikuwa unakuja kwetu, namwambia dada yangu akuchume miti shamba uboa hausimami. Unataka kusema nini? Na mimi ndio nilikuwa nakuchemshia miti shamba, dawa ulikuwa unakunywa nikuletea Aisha Dalu. Uachi we, unakamatwa leo we kituoni, nakuja mimi kukuletea chipsi kuku na maji. Au ulikuwa unamuona mamako, au ulikuwa unamuona babako? Uachi, funika kombe mwana haramu apite. Kweli una yangu na mimi na yako. Sikatai kama ulikuwa mke mwenzangu, lakini sasa hivi nina bata boy mwingine na mume mwingine dai, au hujui kama sasa hivi nina cheo cha pili. Mau, huna tusi la kuntukana na kujibu live kwa sababu ukimwi unao. Ushafahamu? Tusi la kuntukana Mau hasa huna. Maana sijui mimi na wewe nani anonuka. Umeoa wiki umeacha. Mke ukamsingizia ukaja kwetu kulia mke wangu ananuka kuma. Maanake kachukua kila kitu, mpaka vyombo vyangu, mpaka mahari, kumbe rungu bovu. Umekatwa tangu mdogo, umepindwa, ufanyi kazi. Unataka kusema nini Mau? Mwenyezi Mungu kaumba kila mtu ana kasoro zake, lakini kasoro zako wewe zinaonekana. Maanake masikio yako ndo ashakuwa mabutu. Huna hata pumzi za kunijibu tena dai. Unataka kusema nini Mau? Umekwisha habari yako. Utamtukana mtu vipi sasa hivi? Utamzalilisha mtu vipi sasa hivi masikio yako kipande? Uachi pumzi hizo natoa wa? Eti nilimpiga huyo, nilimpiga huyo. Mimi ulikuja kunipiga kweli. Sikatai na kunipiga ulinikanda dai. Huna tusi la kuntukana. Eti maana yake mimi mke mwenzio, maana yake nyoko kimenyokoka mke mwenzangu kwani hujui kama niliolewa tena ndugu yako? Shangazi Mau, hukujua kama mimi nimeolewa tena? Hebu tafuta tusi jengine, hayo ya rejareja watu washachoka. Na mimi ndo nimeamua kukujibu, sikuogopa wala sikuhofii. Nitakusemani ni watu wa kule kina Ruge. Yaani nakwambia mara ya pili, kama kweli wewe ulinipiga sasa nimekusingizia, posti basi cheti chako watu waone tarehe, na posti unatolewa damu. Sikuogopi dai, ushafahamu? Sikuogopi hata kidogo sasa. Na mimi nakujibu live bila chenga. Sikuhofii, watu wana kasoro, lakini yako weye inaonekana. Izara, masikio yako mabutu, ulijifanya ndava.
Mungu huyo. Eti bifu manake limeisha tukawa masimu manani nani aliyokuambia kama mimi naye bifu limeisha?
Amefurahi sana Yaani nimefurahi sana kwa sababu
Nani aliyokuambia? Unafikiri unafanya wewe mazuri eh? Unafikiri unafanya wewe unafurahia? Unataka kusema nini Mau? Wasengenzio wote wana vifua, lakini wewe kifua huna eh? Mzanzibari gani? Unataka kuniambia Khamisi gani yupo kama wewe eh?
ni sawa kabisa.
Una laana kum, laana kubwa. Wewe wakuuzwa nyumba ya kwenu, wewe mwenyewe umo ndani eh? Unataka kusema nini? Nani ana aibu zake katika mimi na wewe eh? Na video zako mpaka zililambia ni kurekodi mie uchi umepigwa wewe. Mheshimiwa alikwambia ujitangazie kwamba unagombea urais, unajizima data. Mimi ndo wa mwanzo kukujua kama wewe umeathirika. Unataka kusema nini Mau? Mtu akisema ukweli unamjia kwenu, mnamjia mtu kwao, unampiga. Hakuna anaokuogopa hata mmoja, shoga yangu, anti yangu, maana si shoga yangu. Hata mimi mwenyewe sikuogopi. Oh, nimeamua kukujibu na mie nakwambia mara ya tatu, huna tusi la kuntukana. Utabakia oa nanuka, utabakia hivi, utabakia vile, jinsi ulivyokuwa umechokwa mpaka nyumba kwenu umeuzwa, we mwenyewe umo ndani, umeenda kuweza kwa mahakamani kudai haki yako. Hujui kama babako hakutaki tena, hujui dai. Na mimi nimeamua kukujibu sija.